Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 19, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya 14 hadi ya 29, na Injili inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 19 aya 13 hadi ya 15. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ni sehemu ya tafakari ya neno la Mungu, Injili ya siku ya leo kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 19 ya 13 hadi ya 15. Tunapotafakari Injili ya leo, tuongozwe na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo: waacheni watoto wadogo waje kwangu, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Mzaburi amesema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Maneno haya bado yanaaksi ndoa na familia zetu za leo. Ndoa isiyokuwa na watoto ni changamoto kubwa kwa wanandoa, lakini pia kwa jamii. Wakati wa Yesu inaonekana wazi kwamba watoto na wanawake walidharauliwa na jamii ya Kiyahudi. Walionekana kama watu wa pembezoni wasiokuwa na mchango wowote katika jamii. Hii inajidhihirisha hata pale Yesu alipoulisha umati wa watu. Tunasikia wanatajwa wanaume 5,000 nje ya watoto na wanawake. Sio kwamba watoto na wanawake hawakuwepo, bali walikuwepo, lakini hawakuhesabiwa. Leo katika Injili Yesu anabadilisha mtazamo huo, kwanza kwa kuwabariki watoto wadogo, lakini pia akionyesha ukaribu au muunganiko uliopo kati ya watoto na ufalme wa Mungu. Amesema ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa watoto wadogo wanatumika kama alama halisi ya kutokuwa na makuu, hali ambayo ni sharti la muhimu la kuingilia ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo ni mkombozi wa wote, wadogo kwa wakubwa, wanawake kwa wanaume, masikini kwa matajiri. Kwa hiyo kwake hata wale ambao tunawaona ni wadogo ni muhimu sana, kwani wameumbwa kwa sura na mfano wake. Kama tunavyojua, watoto mara nyingi huwategemea wazazi wao katika kila kitu. Huu ni mfano mzuri kwetu waamini kuonesha imani na tumaini letu kwa Mungu wetu aliye Baba yetu mwema. Sisi ni wana wa Mungu na hivyo yeye ni Baba yetu. Yesu amefundisha hili waziwazi katika sala ya Baba yetu anaposema, mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Hivyo basi inatupasa sisi kuwasaidia watoto wengine waliopotea kurudi kwa Baba. Baba yetu ni mmoja. Baba yetu ni mwenye upendo, Baba yetu ni mwenye huruma. Pengine ujumbe wa Yesu ungeenda mbali zaidi tukijiuliza, hawa watoto wadogo ambao Yesu anawazungumzia ni kina nani katika jamii zetu? Ndugu zangu, watoto wadogo, watoto hawa wanaozungumziwa wanaweza kuwa wale watu ambao wametengwa na jamii yetu, walemavu, wenye njaa, wenye shida mbalimbali za kimaisha. Hawa wote lazima tutambue kuwa ni watoto wa Mungu, na ili waweze kumuona Mungu kama baba yao anayewapenda, lazima sisi tuingie na tuguswe na mahangaiko yao ili waweze kujisikia wana wa Mungu. Hata kama hatutaweza kutoa chochote, lakini kuwajali na kuwasikiliza katika changamoto zao yatosha tu wao kujiona watoto wa Mungu. Kwa kufanya hivyo, wanakuwa wanaonja upendo wa kimungu kutoka kwa watu mbalimbali na hivyo kujisikia wana wa Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Milele amina.
Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Arnold Mujwauzi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na